Mtazamaji unayetufuatilia, ni siku nyingine tena. Karibu katika siku ya Jumapili. Kichwa cha somo katika siku ya leo kinasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ulikuwa uzima.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Katika siku ya leo tutakwenda kuona ni nani huyu, ijapokuwa katika siku ya jana tumekwisha kumtambulisha vyema na tumekwisha kumjifunza, na hasa hii dhana ya uzima tumekwisha kuizungumzia. Kwa katika siku ya leo tutapitia tena hoja hii hii, ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Tutapata kumjua huyu ni nani na huu uzima ulifanyikaje ndani yake. Basi na tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki. Tuombe. Tunakushukuru Yesu kwa wakati huu mwingine uliotupatia. Tunakwenda kujifunza maandiko yako, tufundishe yaliyokuwa makusudio yako. Kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima.
Uzima.
Ni nani huyu hasa ambaye sasa tunamzungumzia kwamba ndani yake kulikuwamo uzima?
Uzima.
Ijapokuwa katika siku ya jana tukirejelea tu fungu, nadhani tunapata jibu moja kwa moja. Anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Mungu. Na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe aliyokuwa anayazungumzia. Kwa hiyo ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Ni nani huyu hasa? Ni Kristo peke yake. Ndani yake kulikuwamo uzima. Basi tutakwenda kufungua mjadala wetu huu moja kwa moja. Na ndugu Henry, natamani utufungulie mjadala huu.
Naam.
Kristo anafanyikaje kuwa uzima, au uzima unafanyikaje kuwa ndani ya Kristo?
Ya. Labda turudi nyuma kidogo kwenye Agano la Kale. Musa wakati anaitwa sasa rasmi kwenda kufanya ile kazi ya kuwatoa wana wa Israeli, Mungu anampatia maelekezo ya kufanya.
Ndio.
Alafu anapata swali. Sasa nikifika kwa wale watu nikiwaambia Bwana ameniagiza hivi na hivi na hivi na hivi, wataniuliza huyo Bwana anaitwa nani? Ile fungu la 14, ile sura ya 13, sura ya 3 anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Okay. So.
Lakini tunapokuja kutazama sasa kwamba ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Ni nani huyo? Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza fungu la kwanza ndo tumetajiwa, ambaye inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu. Yeah.
Ambaye tulimtazama ni nani sasa? Masihi. Ambaye ni nani? Ni Yesu
Kristo.
Yes.
Kristo. Na huenda watu wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Yesu alikuja? Anasema Yesu alikuja akatufia dhambi zetu. Ehe, baada ya kutufia dhambi zetu alitaja, alieleza kwamba alikuja ili sisi tuwe na nini?
Na
Na
Tuwe na
uzima.
uzima tuwe
uzima. Alafu kisha tuwe
Tuwe nao
nao tele
nao tele.
tele.
Na ndio maana kwenye kifungu ambalo tumelizoea watu wengi sana, tumelikariri, kitabu cha Yohana sura ya 3 tukianzia ile fungu la 15 mpaka 16 inasema ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele. Katika nani? Yeye.
Yeye
Yeah.
Kwa maana jinsi hii, maana yake kwa lengo hilo hilo ambalo la kila mtu atakayemwamini Kristo awe na uzima wa milele. Maana yake nini sasa? Sema kwa maana kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kupenda ulimwengu, maana yake target ni kwamba kila atakayemwamini mwana wa Mungu basi awe na uzima wa nini? Wa milele.
wa milele.
Maana yake aliye na uzima wa milele ndani yake sasa ni nani? Ni Yesu Kristo. Anatajwa obvious ni yeye huyo huyo.
Yes.
Wanasema hata kumtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa
Wa milele.
Wa milele.
milele.
Maana yake huyu sasa anayetajwa kwamba ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, tunarudia kutajwa ni nani? Ni Yesu.
Yes.
Angalizo kwetu leo, watu wamekuwa na changamoto ya kumkataa Yesu. Wakati fulani wengine wanaamini habari ya Biblia, lakini bado wamekuwa na changamoto ya kutokutaka kumkubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Maanake ni angalizo kwetu sisi, kwa sababu yeye Kristo alipokuja mwana wa Mungu, ili kwamba sisi tuwe na nini? Tuwe na uzima na kisha tuwe nao nini? Tele. Na ndio maana wakati anaondoka anawaga wanafunzi wake, anatupa ahadi mpaka sisi kwamba nakwenda kwa Baba, naenda kuandaa makao, maana kwa Baba yangu kuna makao mengi, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Tele mengi muwepo.
Muwepo.
Na tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo tumetajiwa habari ya kule mji mpya jinsi utakavyokuwa, na kwamba kule hakutakuwa na giza, kule kutakuwa na nuru.
Yes.
Alafu Kristo mwenyewe ndio atakayekuwa nini?
Maombolezo hakuna nuru.
Atakayekuwa nuru yenyewe.
Yeah. Asante sana Henry. Henry amezungumza kwa mapana zaidi na ametukamilishia hata hii siku hii ya Jumapili. Ndugu Method, karibu useme neno katika siku ya Jumapili.
Naam.
Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Ndani ya Kristo ndipo ambapo uzima unapatikana na sisi kupitia kwake tunapata uzima wa milele. Kwa namna gani? Uongezee hapo.
Asante. Yohana anapoeleza maneno haya, kimsingi hapa Yohana anarejea kueleza summary ya kile kilichofanyika kwenye kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anaumba.
Yes.
Kumbuka ukienda kwenye Yohana sura ya kwanza fungu la 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Fanyika.
Maana yake hata ule uzima ambao Mungu alipulizia pumzi ndani ya mtu, wakati kwenye fungu la Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 anavyosema tumfanye mtu kwa sura yetu kwa mfano wetu. Kimsingi kwa sababu vyote vilifanyika kwa huyu, ile pumzi alipulizia huyu ambaye ndani yake mna uzima, ndipo sisi tukawa na uzima.
Yeah.
Lakini pia wakati Musa anapewa agizo, lile neno ambalo alilitumia pale akasema kawaambie kwamba mimi niko, amenituma kwenu.
Mimi oh, amenituma.
Neno lile ukilifuatilia kwenye lugha ya Kiyunani jinsi ambavyo limetafsiriwa kwamba nitakuwa vile ninavyokuwa.
Nilivyo.
Na hapa hata kwenye mijadala mbalimbali hizi mada zinaongelewa, muda mwingine utasikia kwamba Wakristo Mungu wao anazaliwa. Utasikia mada kama hizo zikiongelewa, lakini kimsingi ukienda kufuatilia kiundani, Mungu kama hana uwezo wa kufanyika kitu chochote, huyo hana sifa ya kuwa Mungu. Sifa ya Mungu ni kwamba awe na uwezo wa kufanyika kitu chochote.
Chochote.
Na ndio maana unaona kwamba wakati Musa anaenda kufanya ile miujiza, kila namna ambavyo wanafanya waganga na Musa anafanya vile vile, ina maana anatumia uwezo wa jina hilo hilo. Lakini utagundua ya kwamba kila mahali walipoandika hili neno mimi niko, halikuandikwa kwa herufi ndogo, liliandikwa kwa herufi kubwa.
Kubwa.
Na Waisraeli katika uandishi wao walipokuwa wakiandika, walikuwa wakifika kwenye neno linalohusiana na Mungu, hata peni ya kuandikia walikuwa wanabadilisha, kwamba inaandikwa peni nyingine, inaandikwa peni nyingine. Lakini pia neno hili utaligundua hata wakati wanakuja kumkamata Yesu, maneno haya aliyaongea Yesu, na mara ya kwanza wakati anayaongea Yesu kwamba mimi niko, alitumia neno ni mimi, kwa sababu aliuliza ni nani mnayemtafuta, wakasema Yesu Mnazareti. Akasema ni nini? Ukiangalia yale maneno yaliyotumika pale yapo katikati ya sentesi, lakini yameandikwa kwa herufi kubwa. Mara ya kwanza akasema ni mimi, herufi kubwa. Lakini aliposema mara ya pili hakutumia herufi kubwa, alitumia herufi ndogo. Na Biblia inasema kwamba aliposema ni mimi, wale watu walirudi nyuma na wakaanguka. Lakini mara ya pili hawakuanguka.
Kwa chini.
Kwa nini? Kwa sababu aliregeza.
Yeah.
Asante.
Sawa sawa, mtazamaji, na ni matumaini yangu ya kuwa katika siku ya Jumapili somo linalosema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, umepata kitu. Ndani ya Kristo ndimo uzima ulikuwamo, kama tahadhari ambayo amezungumzia Henry. Nami naomba nikazie kwa fungu la Yohana 1:12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake.
Jina lake.
Lake.
Sio kama Kristo ndimo ndani yake kuna uzima wa milele, basi kuna tahadhari ya kumkubali au kumkataa. Wewe unapomkubali na kumwamini, ndipo ambapo huu uzima wa milele unaambatana pamoja.